Wa kipindi cha watoto Sumaxlingo, kipindi kinachoonyesha michezo mbalimbali ya watoto na faida zake katika makuzi na malezi ya watoto. Mwendesha kipindi utakuwa nami Madam Yene mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Bila kupoteza muda, twende tukaone mchezo wa wiki hii. Watazamaji wetu, leo tupo Sumax Daycare Center na lengo letu ni lile lile. Bila kupoteza muda, twende tukawaone watoto wetu. Children! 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 Basi kama unavyoona watoto hawa wako na picha baadhi kwenye meza zao. Picha hizo ni za wanyama ambazo wao wamefundishwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitahitaji waniambie kwa lugha ya Kiswahili, si ndio jamani? Unaitwa nani?
Stefano.
Stefano. Stefano yuko na picha ya lion. Tunamwona wote jamani?
Yes.
Tunamwona lion?
Yes.
Jamani, tunamwona lion vizuri?
Yes.
Sasa huyu mnamjua kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nataka Stefano mwenyewe aniambie kwa lugha ya Kiswahili. Stefano, lion kwa Kiswahili anaitwaje?
Simba.
Anaitwa jamani, anaitwa nani?
Simba. Simba.
Tumpongeze Stefano jamani.
Stefano.
Basi vizuri. Tuko hapa na mtoto mwingine. Unaitwa nani?
Ashfaina.
Ashfaina. Ashfaina naye yuko na picha ya cat. Wote tunamuona?
Yes.
Tunamuona cat wote?
Yes.
Jamani, tunamuona vizuri?
Yes.
Wote tunamuona?
Yes.
Basi nyie huyu mmemsoma kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Mimi nataka Ashfaina mwenyewe aniambie kwa Kiswahili anaitwaje. Ashfaina, anaitwaje kwa Kiswahili?
Paka.
Anaitwaje?
Paka.
Jamani, kwa Kiswahili huyu anaitwaje?
Paka.
Kwani anaitwa paka?
Yes.
Tumpongeze Ashfaina jamani. Vizuri. Unaitwa nani? Daniel. Daniel naye hapa yuko na picha ya elephant. Tunamwona elephant jamani?
Yes.
Tunamwona elephant jamani?
Yes.
Jamani, tunamuona vizuri.
Yes.
Sasa huyu ni elephant, lakini mimi nataka Daniel aniambie kwa lugha ya Kiswahili elephant anaitwaje? Daniel, elephant kwa Kiswahili anaitwaje?
Tembo.
Tembo. Jamani, anaitwa tembo kweli?
Yes.
Ni tembo.
Yes.
Tumpongeze Daniel. Good. Haya, tupo na mtoto mwingine hapo. Unaitwa nani?
Benny.
Benis. Benis naye ana picha ya butterfly. Wote tunamwona butterfly.
Yes.
Tunamwona butterfly.
Yes.
Ehe. Sasa huyo butterfly mimi nataka Benis ndo aniambie kwa Kiswahili anaitwaje. Benis, niambie kwa Kiswahili butterfly anaitwaje? Kwa Kiswahili.
Kipepeo.
Jamani, anaitwa kipepeo. Ha?
Yes.
Kwani anaitwa kipepeo?
Yes.
Kwani kipepeo? Tumpongeze Benis jamani. Vizuri kabisa. Tupo na mtoto mwingine hapo. Unaitwa nani? Ha? Brighton. Brighton naye yuko na picha ya hippo. Tunamwona? Tunamwona? Tunamwona vizuri? Huyu hippo kwa Kiswahili anaitwaje? Ah, sio kweli jamani. Ni kiboko? Ah, kiboko. Ni kiboko kweli? Ah, vizuri kabisa. Tuko na mwingine. Unaitwa nani?
Nice. Nice.
Naifat. Naifat naye yuko na picha yake ya mnyama hapa. Huyu ni zebra. Jamani, tunamuona?
Yes.
Tunamuona na mistari yake alivyopendeza.
Yes.
Tunamuona.
Yes.
Haya, sasa huyu nataka Naifat mwenyewe ndio aniambie sasa kwamba huyu kwa Kiswahili anaitwaje. Naifat, zebra kwa Kiswahili anaitwaje?
Pundamilia.
Ha?
Pundamilia.
Naifat ananiambia zebra kwa Kiswahili anaitwa pundamilia. Ni kweli?
Yes.
Kweli anaitwa pundamilia?
Tuko na mtoto mwingine. Abigail. Abigail naye yuko na picha ya leopard hapa. Tunamuona? Tunamuona? Jamani tunamuona? Leopard kwa Kiswahili anaitwaje?
Chui! Chui!
Kwani ni chui?
Yes!
Oh, jamani mbona mimi sijui kama ni chui. Kwani ni chui?
Yes!
Vizuri kabisa. Ha? Vizuri. Tujipongeze wote. Basi mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwaherini, bye.